Moja baada ya nyingine, pombe hii ilimwagwa kutoka kwa tanki hizi zilizokuwa zimewekwa katika duka la mwenyeji mmoja hapa katika eneo la Bulapesa, kaunti ya Isiolo. La kushangaza likiwa dawa za kudhibiti virusi vya HIV ARV zilikuwa zikitumika katika utengenezaji wa pombe hii haramu.
Pombe hii inafanya vijana wanashindwa kufanya kazi, wengine hata tayari wako mahospitali kutibiwa kwa sababu ya magonjwa ambayo inaletwa na hii dawa imechanganywa na hii pombe.
Wale ambao wameathirika pakubwa na pombe hii wakiwarai wengine kuacha pombe hiyo.
Hata hivyo mimi mwenyewe nashukuru, manake hata mandugu zangu wengine wanakula pombe, wanakunywa bangi, kama wanaweza wakawacha, hata mimi naweza nikashukuru.
Msako wa kunasa wale wanaoendesha kazi hii haramu imekuwa ikiendelea kwa zaidi ya mwezi mmoja katika eneo hilo. Naibu kamishna wa kaunti hiyo Kefa Marube akisema kuwa tayari kuna wale waliofikishwa mahakamani baada ya kukamatwa.
Kwa hivyo kwa ujumla sasa ile pombe ambayo tumemwaga tangu tuanze hiyo operesheni ni lita 10,500 tangu tuanze operesheni hii, na watu yale wamepelekwa kotini na kushtakiwa juu ya hii maneno ni zaidi ya watu 4.
Kidogo nitakupigia. Nitakupigia kidogo.
Washikadau katika sekta ya usalama, hata hivyo, wamesema kuwa hawataacha msako huo, kwani wataanza msako tena tarehe 1 mwezi Februari utakaoendelea kwa siku 100. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.